Nichukue ya msingi, Mheshimiwa Waziri.
Leo hii, hatua ya leo hii, hatua ya leo ikoje?
Hatua ya leo, hatua ya leo, baada ya hayo yule askari ambaye alikuwa anatumia gari la mtoto wangu sasa wakakutana na kijana wangu njiani, akamwambia kwa 10 nipeleke kwa bosi wangu na kupoteza sasa hivi. Aliongea hiyo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 11 2021 hiyo. Kesho yake ametoweka mpaka hivi ninavyozungumza, mtoto hayupo kabisa. Kwa hiyo walimchukua kwa njia ya mateka. Lakini baada ya hapo mimi nikapiga simu namtafuta mtoto wangu, wakapokea, wakaniuliza wewe ni nani unayepiga simu? Nikasema mimi nina shida na huyo mwenye simu mlioshika. Yakawepo maswali ya polisi polisi pale, nikakata simu. Kuna siku tena wakaja wakanipigia simu wao wenyewe, kwa hiyo ninayo namba yao, wakanipigia wanasema uko wapi? Nikasema aha, nipo nyumbani. Kwa hivyo tumeendelea hivyo mpaka ninavyozungumza hivyo, mheshimiwa, nimehangaika na RPC yule Kimatei mpaka ameondoka. Sana sana siku anaondoka aliniita akasema, sasa kwa sababu ninaondoka na kuita, akaniita akasema, mwenzangu aliyekuja hapa akufahamu wakati unaendelea kufuatilia jambo la mtoto wako. Mheshimiwa yuko hapa atanikumbuka. Tumefika pale kweli, tukaingia mle ndani, Mheshimiwa Kuzaga akatukaribisha, akaanza kumweleza kwamba huyu mzee alikuwa na tatizo moja mbili, alafu na gari la mtoto wake nilishalikamata. Mheshimiwa akamuuliza ulikamata liko wapi? Kwanza akamuuliza ulikamata wapi? Akasema kwa Dani. Sasa Kuzaga alikuwa mgeni, hawezi kujua Dani ni nani. Akasema haya sasa, kama ulishalikamata hilo gari, si basi tumpe majibu mzee. Lakini Matei akapiga chenga kabisa, shahidi yangu yuko hapa.
Sasa
Kwa hiyo mtoto wangu amepotea katika mazingira hayo, nimehangaika, nimehangaika, nimeenda kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, kwa ngazi ya wilaya sijaenda, kwa mkuu wa mkoa nimeenda, nimeenda mwaka mzima sasa hivi umeisha, sipati jibu, hamna jibu kabisa. Sielewi kama walimuua au yupo, sijui. Kwa hiyo ndio kilio changu Mheshimiwa nani, Waziri Mkuu, nikaona maadamu mmefika, ndio maana naona nabishana nao hapa, kwa sababu wote hao nimekutana nao. Sasa wanaponivuta kwamba twende tuzungumze, tutamaliza, nimeona kwamba hapana, nilie kwako mwenyewe. Ukishindwa wewe, mimi nitaenda kulala nyumbani nife kabisa. Ndio njia pekee, kwa sababu sina jinsi.
Haya, asante, nimekusikia.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu kunisikiliza.
Asante sana. Basi wape majina yako hao wasaidizi wangu, alafu tutakutana na mkuu wa mkoa. Wape majina yako, address yako, namba yako ya simu, alafu tutashirikiana.